Watu wengi wamefungwa na nguvu za kiganga. Vijana wengi wamefungwa na nguvu za kiganga. Pale tu walipoonekana wanaanza kuchipua, wanaanza kufanikiwa, future zao zinaanza kuonekana. Walipoanza kuonekana namna hiyo, waganga wabaya ambao nia zao ni mbaya, ambao kazi yao wanaua wanadamu kwa njia ya majini, kwa njia ya mapepo, kushirikiana na kuzimu, wakawafunga wale vijana. Kwa hiyo kutoka hapo watu wanapata tabu. Umesoma lakini hufikii future yako, hufikii hatima yako. Jambo hilo ni chukizo sana mbele za Mungu. Na lengo lao, shetani anapopitia mawakala wake waganga, baadhi ya waganga ambao wana nia mbaya na wanadamu, lengo lao waliwafunga mpaka watumishi wa Mungu. Na unakuta watu wengi ndani ya makanisa ndio wanaugua magonjwa mengi kuliko wale ambao hawako ndani ya makanisa. Na hii ni ili kudhoofisha kanisa la Kristo lisiwe na nguvu, kulidhoofisha kanisa la Kristo lisionekane lina nguvu, ionekane Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo hana nguvu, ionekane watumishi wa Mungu wa kweli hawana nguvu, ni dini tu. Ndio maana wale walioitwa pia wenye neema ya mwito mkuu, ile nguvu walioitiwa nao, wanapotaka kufikia wanaona wanashushwa. Bwana akaniambia kwa sababu wamefungwa mafundo saba na waganga. Kwa hiyo kukawa na nguvu kubwa kwenye anga la Mwanza ya uganga na kuzimu, kuwadhoofisha Wakristo. Wakijua wakidhoofika wataliacha kanisa, na wakiliacha kanisa watakwenda kutegemea waganga. Hivyo waganga na kuzimu watakuwa na nguvu ya kuitawala Mwanza. Nina habari njema, nataka nikwambie, tangu jana wakati nafanya hayo maombi mahali hapa pamoja na wewe, ufalme wa waganga ambao wana nguvu Mwanza wataanza kuharibika moja baada ya mwingine. Maana wameonekana kama ni tishio, wanatumiwa na kuzimu na wanawapiga Wakristo, wanawadhoofisha. Ukienda mahospitali, nenda angalia madaftari, angalia wale watu ambao wana rekodi za kwamba watu wangapi. Utaona Wakristo wengi wanaenda wenye mateso ya kupasuliwa, wenye mateso ya upofu, wenye mateso ya kisukari, pressure, wenye mateso ya mimba, wenye kuharibu mimba, wenye kufa na mimba, mateso ya kila namna, unakuta ni Wakristo. Sisemi wengine hawapati mateso, lakini naongelea juu ya vita vya kiroho. Sema vita vya kiroho. Biblia inaniambia kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wamelikamata anga. Lengo, Bwana kaniambia wanataka kulidhoofisha kanisa la Kristo lisionekane pamoja na watumishi wake, lisionekane lina nguvu, lisionekane na nguvu, ili watu wakate tamaa, na wakisha kata tamaa hawatalitaka tena kanisa la kweli la Kikristo la kiroho. Wataacha, watategemea kwenda kwa waganga, na waganga watapata nguvu kuonekana wao ndio wanaweza. Wakawafunga vijana wengi, wakawa maskini, wakawa hawana kitu. Nataka niseme tangu jana vijana wengi wa Mwanza watakuwa matajiri, maana ule ufalme umeharibika. Kila mganga aliyewafunga vijana wakubwa kwa wadogo, waliofunga ndoa za watu, nataka nikwambie leo wako taabani, wataanza kuharibika moja baada ya mwingine. Yale magonjwa yaliyowaachilia kwa watu hao, yale magonjwa yanaanza kurudi kwao. Bwana kaniambia magonjwa haya yanaanza kuwapiga hao waganga, maana mimi napambana nao. Mungu ananiambia napambana nao waziwazi, nenda katangaze na itajulikana. Na wale ambao hawatasarenda kwa watumishi wa Mungu wa kweli, waganga watatanishi watakufa moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, na itajulikana Kristo anatawala Mwanza, kwenye anga la Mwanza. Sema amina kama unanielewa.